Mgeni rasmi, kwa heshima na taazima, ninaomba nikuombe niseme jambo. Ninaomba niongee na wazazi wenzangu kwa moyo mkunjufu, kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu, kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Nina kila sababu ya kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa neema ambazo ametupa. Yamkini kule nyumbani kwetu tunakula, tunashiba, tunamwaga. Yamkini kule nyumbani kwetu tunavaa nguo, tunasaza. Yamkini kule nyumbani kwetu tunaangalia TV, tunalala kwenye neti, lakini hatukumbuki kama kuna watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kutoka kabisa kwenye vilindi vya moyo wangu, mimi niliitwa hapa shuleni kwa ajili ya kazi, lakini nilipofika nilikutana na hii familia. Hii familia yote ni familia ya mtu mmoja. Ni familia ya mtu mmoja. Ni familia inayohitaji kushikwa mkono. Ni familia inayohitaji kusaidiwa. Ni familia ambayo imetegemea kusaidiwa na sister hapa shuleni. Lakini kama tunavyoelewa, shule hii haina hosteli, haina bweni. Watapata msaada kwa ule muda wapo, lakini watarejea nyumbani. Ninaongea kwa uchungu. Ninaongea kama mzazi. Nimeweka MC pembeni. Kwa jinsi ambavyo mtaguswa na neema ya Mungu, ninaomba tuisaidie hii familia kwa namna ya kipekee kabisa. Hii familia unavyoona, wapo wengi ambao wanapata msaada hapa. Sijajua kama nilichelewa kidogo, sijajua kama kwenye risala ilisomwa, lakini niombe isiishie leo. Tukipata muda wa kutembea hapa, basi tuweze kuwasalimia hawa watoto ili tuwatie moyo masista waweze kufanya jambo. Na waombeni sana. DJ Mkweka wimbo mmoja. Unaweza ukaja moja kwa moja huku mbele. Mama atawashonea masweta ya shule. Naomba sister muandike.
Asante, asante, Mungu wangu nashukuru. E Mungu wangu nakushukuru, umenitendea ukarimu Bwana. Asante, asante, Mungu wangu nashukuru.
DJ.
Msifu Yesu Kristo. Mimi na shule yangu tawanunulia sare.
Asante, nashukuru sister. Tumepata sare, tumepata sweta na viatu tumepata. Nakosa maneno ya kusema. Nakosa neno la kusema. Lakini katika yote bado abaki kwa Mungu. Nipende kuwashukuru sana. Nipende kusema asante kwa jinsi ambavyo mmeguswa. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tarehe 6 nitamletea sister 40,000 aongeze sare.
Shilingi 40,000 mwandike pale. Tarehe 6 tutapata shilingi 40,000. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ninaomba nijue hawa watoto wanaishi wapi, wanaishi na nani, ila kila ninachokuwa kinakusanya ili niweze kuwasilisha. Basi sister, nikuombe,
Endelea tu, watakusikia.
nimwombe sister,
Ndio,
niungane na sister chochote kile ambacho nitapata kwa muda wowote, kwa siku yoyote, basi tuyalee ya watoto.
ndio, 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 ndio. Mungu akubariki sana.
Mimi nitakuwa nawakilisha kwa sister.
Mungu akubariki sana.
Sister, nitakachokipata nitakuwa nawakilisha kwa ajili ya watoto.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.